Kwenye hii madhabahu
Mm.
niliyokuponya na kukufungua.
Mm.
Sasa nikajiuliza, mazingira hapa nyumbani ndio hivi, nitamtumikiaje Mungu?
Mm. Mm.
Na akasema usitoroke tena, ondoka na ijulikane unaenda kanisani.
Mhm.
Basi kweli nikawa nafanya hivyo, nafuata maelekezo anayoniambia. Nikawa naondoka kweli, naaga kabisa, naenda kanisani, nakuja kanisani hadi ibada iishe, ndo naondoka kurudi nyumbani. Lakini nikirudi nyumbani nakuta nimefungiwa mlango, nalala nje. Nikaendelea hivyo hivyo, nakuja akatokea akatuambia, amueni moja, mnaamua kusali kwa Kuhani Musa au mnaamua kuachana na Kuhani Musa? Tukasema sisi kwa Kuhani Musa. Na basi ondokeni nyumbani kwangu, mimi na bibi ambaye ni mke wake.
Mm.
Basi kwa kweli hali ilikuwa ngumu, zingatia, sina chochote, sina elimu yoyote, sijui naenda wapi, sijui nafanya nini, sina ndugu, sina rafiki yoyote hapa Dar es Salaam. Kweli niliondoka, bibi ana mdogo wake yuko Manzese wa kiume, na familia yake na mji wake. Mimi akanichukua akanipeleka pale, yeye akarudi nyumbani kwao Moshi. Kaendelea kukaa pale kwa muda, akatafuta kazi za ndani. Akatafuta kazi za ndani, huku naendelea kuja kanisani Ngomeni, nikapata kazi za ndani, nikawa nafanya. Nimefanya pale tena ikatokea changamoto, akasema pia hatutaki unaenda kanisani kwa Kuhani Musa. Sasa kajikuta niko na vita tena, ikawa ni sina mnayoabudu, ikawa vita yangu tena kwenye maisha yangu. Basi nikaendelea hivyo hivyo, lakini kumbe nilivyopokea uponyaji, kuna jambo lilitokea kule nyumbani.
Jambo gani hilo?
Babu za baba alikata moto,
Alikufa.
alikufa. Alivyokufa akasema Maria ndo ameniua.
Akasema wewe ndo umemuua.
Ndiyo, babu alikata moto na baba mdogo alikata moto, ambao ndio watu wakubwa.
Mhm.
Yani huwezi kufika mkoa wilaya ya Kakubiro ukauliza na ulizia kwa mganga Nikola,
Mm. Mm.
hata mtoto mdogo atakupeleka, kwa anajulikana.
Mhm. Mm.
Sasa na baba mdogo alikuwa kwenye vyama vitatu, alikuwa ni mganga, alikuwa Freemason, alikuwa ni mchawi.
Mm. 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 Baba mdogo huyo.
Baba mdogo.
Mhm.
Kwa hiyo alivyokata moto akasema Maria ndo ananiua, na msipoangalia Maria atamaliza ukoo wote, atatuua wote, maana kufa mimi wote tutakufa.
Mm. Mm. Mhm.
Basi kwa hiyo baba akawa ananitafuta. Sasa akawa hawana namba ya huku ninapokaa, ninapoishi sasa, sikuwa na simu.
Mm. Mm.
Wakawa wananitafuta, wakamlazimisha mama mpaka akawaunganisha na mtu naye naishi naye.
Mm.
Basi akanipa hizo taarifa, baba akanipigia simu akaniambia, wewe unamaliza ukoo, unatuua kwa sababu umekubali kumtumikia huyo Mungu unayemtumikia ndo anatumaliza sisi.
Mm. Mm.
Kwa nini umekubali kumtumikia huyo Mungu?
Mhm. Mm.
Na kwa nini umebadilisha hilo jina tulokupa? Mwanzoni nilikuwa naitwa Imakulata, jina la bibi mzaa baba.
Ah, okay, Imakulata.
Ndio.
Kwa baadaye ndo ukabadilisha ukawa Maria.
Kaitwa Maria, nilibatizwa nikaitwa Maria. Sasa kumbe nilivyobadilisha lile jina, kumbe lile jina la bibi lilikuwa na mkoba wa kichawi.
Okay.
Sasa ndo baba sasa akafunguka, sasa ndo akanipa siri zote. Akaniambia sababu iliyokuwa imefanya usisome wewe.
Mm.
Hukutakiwa kusoma kwa sababu utakiwa umiliki mkoba wa bibi yako.
Mm.
Huo mkoba una maagano na masharti, hukutakiwa kusoma. Ulikuwa huruhusiwi kusoma na huruhusiwi kufanikiwa kwenye maisha yako, na hilo jina ndo lilokuwa limebeba huo mkoba.
Mm.
Sasa umebadilisha hilo jina na umeikana imani yetu, umeamua kumtumikia huyo Mungu.
Mm.
Kwa hiyo umeharibu kila kitu kwenye ukoo wetu, na Ule mkoba hauonekani tena huku.
Mm.
Mikoba umepotea.
Umepotea.
Mkoba umepotea, na kila tunachokifanya kwenye kazi zetu za kichawi hamna kinachofanikiwa kwa sababu yako wewe. Kwa hiyo tunaomba urudi nyumbani na uache kuabudu, la sivyo utamaliza ukoo wote hapa. Nikamwambia, mimi nikamjibu baba nikamwambia, yani hata mkikata moto ukoo wote, so ukoo wako baba, so ukoo wa mama, nimeamua nitamtumikia Yesu kama mlivyonikana toka mwanzo, ndivyo hivyo hivyo na familia yangu mpya inayomtumikia Mungu, familia ya Yesu. Mimi ni familia ya Israeli, ukoo tena wa Daudi, so ukoo wenu tena. Kuanzia leo futeni na jina langu kwenye ukoo. Akasema yani hata kabla tujalifuta jina lako kwa alipo tena. Nikamwambia ama ni Yesu mwenyewe ndo amelifuta hilo jina. Akasema kuanzia leo usije ukathubutu hata siku moja kukanyaga huku nyumbani.
Wakakwambia hivyo.
Akaniambia hivyo. Siku ukikanyaga huku nyumbani tutakuua. Kwa sababu mambo unayofanya huko yanatuletea sisi maafa huku. Maombi unayoomba huko sisi yanatuletea madhara makubwa sana. Kila kitu kinaharibika. Kila siku watu tunakufa huku. Basi nikawa nimemalizana hivyo na baba. Baba akaniambia kwa hiyo kuanzia leo usinijue mimi sio baba yako, hatukujui. Na mashangazi nikaongea, maana ilikuwa ni kikao cha ukoo mzima. Mashangazi wote na wenyewe nikaongea nao, akasema kuanzia leo hatukujui. Kwa hiyo wewe lolote litakalo kutokea usiseme na ukoo wangu na ndugu zangu na familia yangu, kuanzia leo hatukujui. Basi akasema, akamuuliza na mama, ikiwa naongea nao hivyo hivyo, akamuuliza mama, uko upande wa Maria, uko upande wetu? Akasema niko upande wa Maria. Kwa kuanzia siku hiyo na mama akafukuzwa nyumbani. Basi na mama akatoka pale hapo nyumbani, nikamtumia kwa vile nilikuwa nafanya kazi za ndani, nikamtumia hela akapanga chumba nikawa nakilipia, akaanza maisha yake mengine. Kwa hiyo nikawa mimi na mama basi, sina ndugu mwingine, sina rafiki mwingine kutoka kwenye ukoo wala familia yangu. Basi nimeendelea na haya maisha huku Dar es Salaam hivyo hivyo, na nafanya kazi leo hapa, nakuta sina kibali cha kuja kuabudu. Nafanya kazi za ndani za kuungaunga hivyo hivyo.
Na yule bibi mkawa mmepotezana jumla baada ya yeye kwenda Moshi.
Hatukupotezana, yeye bado na maana yeye alikuwa bado anakuja anachukua vifaa vya kiroho anarudi Moshi.
Mlikuwa bado mnawasiliana. Okay.
Kwa hiyo tulikuwa bado tunawasiliana. Sasa ikatokea yule baba, yule askofu akapata ajali. Alivyopata ile ajali, ndio yule aliyenifukuza kwake.
Yule ambaye alikufukuza kwake.
Alipopata ile ajali, ndugu zake wakamwambia kama utaruhusu mke wako arudi nyumbani na yule mjukuu, sisi hatuko tayari. Aliumia mguu, akavunjika mguu. Kwa hiyo akawa na matatizo makubwa. Kwa hiyo ikabidi amtafute mke wake amuombe msamaha. Akaambia naomba mrudi, mje mnihudumie, nitawaruhusu kuanzia leo kwenda kanisani kwa kuhani Musa.
Bwana we.
Basi na bibi akanitafuta, nikarudi. Wakati huo yani nilikuwa tayari yani sina kazi tena. Niko nalala tu vibarazani, nalala nje, nakuja kanisani hapa Ngomeni na kesha, nashinda hapa hapa kanisani. Basi ndo yakawa maisha yangu ni hivyo hivyo, nakaa kanisani. Kwa hiyo bibi alivyokuja kunitafuta akaniambia babu ameomba msamaha na tuomba turudi tukakae pale nyumbani, lakini tukawa tunaendelea kusali kanisani. Basi nikarudi kweli, kaendelea kukaa kweli, tukawa tunarudi tunakuja kanisani tunaabudu bila shida yoyote. Ndio kwa mwanzo wangu kaanzia hapo mpya tena wa maisha kuanzia hapo. Lakini kumbuka tangu hapo muda wote huo sijui kusoma wala kuandika na umri wangu wote huo. Basi endelea kukaa pale. Kitu cha kwanza alicho niahidi babu akaniambia, Utakaa hapa lakini tutakuwa tunakulipa, utakaa kama mfanyakazi.